Sisi kwetu bwana ni pila wali pila nyama gusa tuondoke. Sisi kwetu bwana ni fulu pila nyama pila gusa tuondoke, tu tukachukue kombe, tu tukachukue pointi tatu muhimu. Sisi hatuna magoli ya papatu papatu, hakuna magoli ya refari, hakuna penalty mchongo, hamna faulo mchongo, sisi gusa tuondoke. Kama unavyoona nimemtandazia soka safi, hakuna manunguniko, hakuna magoli ambayo unaona kabisa goli hili mimi na wasiwasi na refa. Hamna magoli ya mchongo hapa kaka. Mtoto wa Mudi, kwani wewe hujashuhudia ile mechi aliyocheza jana kule? Wamekutana na Tatu Malogo mwanachama watoto wa Mudi ana kadi namba 1 watoto wa Mudi. Tatu Malogo yule ni mwanachama watoto wa Mudi ana kadi namba 1 kabisa. Na kila kidada mpaka kilifungiwaga kabisa, lakini nashangaa jana kule Kagera kule kimeenda kimechezesha ule mchezo. Lakini hebu kitaka uamini, hebu twende kwenye ile goli la pili la watoto wa Mudi. Unaona ile faulo ya mchongo kabisa. Yaani mimi ningekuwa referee nisingeruhusu goli kaka. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi msimu huu wanaotaka ubingwa kinguvu, na sisi tunawaambia kama anautaka ubingwa kinguvu, tunawaambia kila mmoja ashinde mechi zake, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mchezo ngapi wa 13 bado na michezo yangu miwili, mtoto ana mchezo wake mmoja. Mimi kwanza nina kipolo juu yake, nina Fountain Gate kipolo changu kile. Kwa hiyo nikishinda michezo yangu yote miwili, baba mimi nakwenda kusimama kwenye range za juu kabisa pale. Kama unavyoona sasa hivi niko nafasi ya pili, naanza kumbutua mmoja baada ya mwingine. Azam FC mfunga madishi nishamshusha, sasa hivi namsubiria mtoto wa Mudi kule juu, naye mwenyewe naenda kumtungua muda si mrefu. Mwambieni mtoto wa Mudi, mimi sishindani naye. Mimi yule anapila papatu papatu, mimi ninagusa tuondoke tukachukua ubingwa. Gusa ondoka tu tukamning'inize nani mnamuita? Baridi kali. Tena waambieni kwenye hizi karibuni karibuni hapa, waambie wapige selfie za mwisho mwisho. Maana kidume mimi nikienda kule juu wanazijua show zangu. Yaani mimi nakamata msimamo wa ligi, mwisho wa siku naenda kuchukua ubingwa kabisa. Sio mtu anakwenda kukaa kwenye siti ya dereva kuendesha gari ajui. Yaani natakiwa uwe unakaa kwenye siti ya dereva. Alafu uwe unajua na kuendesha. Labda kwenye siti ya dereva, labda nikutolee mfano wake ndugu wangu mwandishi wa habari. Unajua mimi huwa nakwenda na mifano kabisa. Mtoto wa Mudi sana anapiga kila anasema yupo kwenye msimamo wa ligi. Nimtolee mfano wa mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala miaka 6 hajawahi kupata siti. Siku hiyo kang'ang'ana na dera lake kaingilia dirishani anakuja. Akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu alipokaa kwenye siti anakuambia asante Mungu leo nimepata siti kuja kutamaki siti ya dereva. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kakaa kwenye siti ya dereva. Kwanza mnavyosema mtoto wa Mudi anasema yeye ana timu bora. Tumemwona mpaka waandishi wa habari msipokuona haya eti jana mnamsifia Mpanzu mnasema bonge la mchezaji. Sasa tunaangalia kacheza na nani? Anakwenda kucheza na marehemu aliojifia wale Kagera Sukari. Ukienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi wako nafasi ya pili. Yaani kutoka chini. Yaani kawekewa mpaka zile nyekundu kwamba huyu muda wote ona kiumbe yoyote anapiga sana kelele na dalili zote za kufa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambieni hizo kelele zake zitakwenda kukufa muda si mrefu. Kwamba alafu hapo nakamata msimamo wa ligi. Kamba sole wa shirikina wa sina shughuli nani mtoto wa Mudi wa kinyemba sana. Sasa unaombea leo siku ya pili si rahisi kumloga. Huku kila kitu pia vijini vya pepe angalia, ukiangalia huko kwa kanisa, kula kuna kanisa. Kama wanajua kabisa kuna kuloga, tunaambia hizo nguvu za giza haziwezi kufua dafu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani huku Azam FC na hisi mzunguko wa pili hapa Azam FC mimi ndo mwenyeji, mwambie namleta hapa. Mtoto wa Mudi naomba bodi ya nani wa TFF. Naambia kwenye mechi hapa nitakuwa vimwe mechi ndio mkanda tano sasa kwa mwenyeji. Mwambie kwa mwenyeji. Naomba TFF watu baki watulete hapa, tutaki Benjamin hapa. Kuna kanisa kumuuza kama mkono unakuwa chini. Kuna kinywa mna kashinda tano. Sasa hiyo tano na kutoa, yani wewe kujumlisha tupu, toa na kutoa. Yani sasa kuuliza tano mbili na ngapi? Tatu. Sasa huku mimi najumlisha tupu 4 jumlisha 4 na 4. Kwa kujumlisha tu, ila kule kwa lazima uweke na kutoa. Sasa ukitoa unabaki ngapi? Unabaki na tatu. Lakini uweka ukiweka ukijumlisha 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 unapata 4 tupu. Kwa hiyo kwambieni hivi kwanza, hey.
Wewe unasema mtapiga mochwari wewe 14 13 ndo wale wale bwana.
Ngoja.
Nyekundu. Kwa hiyo hapa kuna moja kwa moja kwenda kujinusuru mbele ya safari kaka.
Umeona kiwango cha Kibwana Shomari lakini
Kwanza mimi nashukuru sana viongozi yetu. Kuna wachezaji ambao pambania nembo ya klabu kipindi cha nyuma kina Shomari Kibwana. Yaani mpaka sasa tulikuwa tunasema Shomari Kibwana mbona kila siku anasugua benchi? Why? What is the maana? Alikuwa monde yule. Kwa nini umweke? Lakini si mnaona juzi kacheza kakichafua anaweka kwenye freezer ana dive anatupia anaweka mtu kando kule. Kama unavyoona na tena uongo. Kuna kijana wangu yule kijana wangu makini sana. Lakini tangia juzi tunamuona haki ya Mungu akifa aozi. Yaani akifa aozi. Hey, hana umba.
Anafanya tena mazoezi na wachezaji wake sasa hivi baada ya mpira kuisha.
Yaani unajua ukishaweka urafiki na wachezaji wewe unaiona yani anaweka kuelekea mechi husika. Yaani unajua ile pale, unajua ile ina maana gani pale? Yaani anawaambia TFF kama timu nyingine tucheze nao sasa hivi hapa. Yaani kabisa TFF kinataka tuleteni timu nyingine tucheze nao kabisa hapa. Yaani wachezaji bado morale wanataka endelee kucheza, sema ndo sheria. Yaani mimi ningewashauri TFF kama kuna timu ambayo tumeshaidunda labda na matano, kama ikiwezekana, yaani kama wachezaji bado wanadai kama vile timu nyingine tena, ikiwezekana leta hata ile toto la Mudi tulidunda sasa hivi. Wanasema wanamtuliaje muita kule kwa kule kuna ilikoli moja tu muda. Kwa unaona muda wote lenyewe, lakini huko kwa kiungo mara akachukua beki, mara akachukua kocha, mara akachukua jiko nani beki, mara akachukua kipa.
Ibrahim Bacca familia Mungu nne sasa na goli la Mukwala striker wa mtoto la Mungu.
Na nyinyi waandishi wa habari mnapotulinganisha na mchezaji anaitwa Mukwala, hayo ni matumizi mabaya kwenye soka Tanzania na unakuwa uharibu. Yaani wewe mtu anaitwa Mukwala, alafu unakuja kumwambiani watoto wa Mudi. Juzi kuna mtu kashinda goli tatu yeye peke yake. Na leo Baka leo katupia ngapi leo? Na ukijumlisha na ile moja ngapi? Tatu.
Ana magoli matatu.
Safari hii kuna watu wanaogombea kiatu cha Golden Denifu. Kuna Baka, kuna Dube. Wote wanakwenda kugombea kiatu. Kwani kuna striker na beki, wote wanakwenda kunyang'anyia kiatu. Kama uamini hapa, sikia tupo wote hapa, utakuja kuna mtoto wa Mudi atambulia kelele, lakini kubeba kiatu cha Golden Leaf. Na nimewambia TFF kule, tunaomba kwenye waende kwenye sheria ya mwaka 1978 bala 38 kifungu nyui inasema magoli ya penalti maisha ni kombolela butoa kwa wenzio yashatolewa yatoke. Nawaambia TFF, unawaambia TFF kwenye magoli ya maisha kombolela butoa kwa wenzio watoe. Hey.